Tumeona hamasa zinaendelea kufanyika eh?
Pige Pige makofi kwa ubunifu.
Tupige makofi.
Aha, kwa ubunifu wa Ali Shabani Kamwe. Lakini nawe pia umewahi kuleta hii slogan ukamtuma Haji Sunday Manara kwamba kawaambie mashabiki wa Simba nao Waarabu kwa Mkapa hatoki mtu. Pengine tukiitumia hii slogan huoni kama itaipa nguvu timu yetu?
Kwanza lazima tuwapongeze wachezaji wetu. Ukichukua historia yetu ya timu ya taifa, kimsingi ni mara ya kwanza tunaingia robo fainali kwenye michuano ya CHAN ambayo imeanza 2009, na timu pekee ambazo zimechukua mara mbili kombe hili la CHAN tangu limeanzishwa, mojawapo ni Morocco, wamechukua mara mbili, DR Congo mara mbili, Tunisia mara moja, Senegal ndo mabingwa watetezi sasa hivi, na Libya mara moja.
Anzishwa.
Ndio hizo nchi ambazo zimechukua hili kombe.
Ndio.
Kwa hiyo ama kwa hakika Watanzania, hii ni zamu yetu, tukiliacha ni uzembe wetu, tusimlaumu mtu, ni uzembe wetu, lakini tuna kila sababu na uwezo tunao, ari tunayo, sababu tunayo ya kulichukua kombe hili libaki katika ardhi ya Afrika Mashariki.
Allah, tukiliacha ni uzembe wetu wenyewe.
Tunao,
Na tunaweza kulibeba.
tunaweza.
Kitu kizuri ni uzalendo wa hali ya juu. Unajua sisi tutakuwa tuna mgawanyo pale linapokuja swala la Simba na Yanga, lakini linapokuja swala la utaifa automatically Watanzania wote tunakuwa ni kitu kimoja kama taifa.
Moja.
Unajua hapo ukimsikia Ali Shabani Kamwe, ukimsikia sijui Kisugu, unafahamu Kisugu ni shabiki mkubwa wa Simba Sports.
Na tutakuja kumsikia hapa.
Na ndio sasa unapomsikia pia Ally Kamwe, azungumzi Ally Kamwe, anazungumza kama mzalendo na kama taifa. Kwa hiyo mimi binafsi nimefurahishwa kuona Ali Shabani Kamwe ameungana na ile crew nzima ya hamasa kuhakikisha timu yetu ya taifa inapata matokeo dhidi ya Morocco siku ya Ijumaa. Hapo nyuma hatukuwa tunamuona Ali Shabani Kamwe, tulijiuliza sana. Kuna wakati tukazungumza hapa, nakumbuka kwenye hichi hichi kiti na mic hizi hizi, mzee wangu Mwina Saif Kaduguda, bahati nzuri namuona hapa, alishasema haimuingia akilini, yani kuona kwamba kwenye crew ya hamasa Simba wanashirikishwa eti Yanga wameachwa.
Ndio.
Kwa hiyo kitu cha kujiuliza ni kwa nini tulikuwa tuwaoni watu wa Yanga, ambaye ukisema watu wa Yanga moja kwa moja unamgusa Ali Shabani Kamwe.
Kamwe.
Jana tumemwona, inawezekana pia sababu wakati ule wa zile hamasa za awamu ya kwanza Ali Kamwe alikuwa kwenye matayarisho ama maandalizi ya ndoa. Inawezekana hakuna jambo dogo na shughuli ndogo, inawezekana wakati ule alitingwa na alikuwa labda ameomba udhuru, lakini ameingia wakati na muda sahihi kabisa ambapo taifa lina kazi ngumu mara baada ya ku qualify hatua ya robo finali. Sasa tupo katika hiyo hatua ya robo, tunahitaji kwenda nusu kutoka kwenye robo, ndio Watanzania sasa tunaitwa, na kama taifa inabidi tuitike. Na mimi nitashangaa sana nikiona Watanzania pia katika hili tumemute, sababu sasa hapo ndo tutajionyesha kwamba sisi sio watu wa mpira, ila ni mashabiki wa Simba na Yanga.
Na Yanga.
Hichi kitu nimekinoti, sio tu Tanzania. Of course, jaribu kuangalia kule Kenya, ukijaribu kuangalia Uganda, kuna vitu vinafanya watu waende uwanjani. Kuna wakati wa Kenya wanakwenda, lakini kuna wakati pia unakuta nao hamasa zinafanyika, kuna wakati paka bure, lakini lengo ni watu waende. Ndio jana nikamuuliza Ndimbo, kuelekea hatua ya robo kuna maelekezo yoyote? Maanake labda kama Watanzania tunahitaji maelekezo zaidi, kwa sababu kiingilio cha shilingi 2000 ni sawa na bure, ndio. Na kuna wakati mechi mbili unaona kwa 2000 au kwa 5000 ama kwa 10,000, lakini bado hatuendi kwa kiwango kile. Hii hatua ya robo finali na mchezo wenye hadhi ya robo kwa taifa kama Morocco, ilitakiwa tukawashangaze wa Morocco ili wajiulize hawa Tanzania ambao tunasikia kuna wakati wanapewa tuzo za mashabiki bora, si ndio?
Ndio.
Maanake kule wahesabiki kama Simba, kuna wakati wanahesabiki kama Watanzania.
Ndio.
Mbona hatuoni wakija viwanjani? Tuwaonyeshe ukubwa wetu kwamba sisi ni machizi soka, sisi ni watu wa mpira, sisi ni watu wa kwenda viwanjani. Bahati nzuri Ijumaa saa 2 usiku, wewe zile ziara zako za kwenda klabu fulani, lounge fulani, sijui eneo fulani, kupoteza ama kubuy time kwa ajili ya kuikaribisha weekend, unaweza ukaihamishia Benjamin Mkapa ikawa ni sehemu yako ya mtoko. Kama una bebe, beba bebe, nenda naye.
Ndio.
Kama una washikaji, beba washikaji, nenda nao. Kama una familia, beba familia, nenda nayo.
Nenda nao.
Kama ni wewe Dijo, nenda wewe kama wewe. Na tukifika kule,
Mimi lazima niende na nyie.
unajua hili swala ni la kitaifa.
Ndio.
Kuna wakati usiende kule sawa umeitika. Unajua kuitika ni jambo moja na kwenda kuwa VIP ni jambo jingine.
Lingine.
Unafika uwanjani wewe unajigeuza na kuwa star. Yaani wewe ufanye chochote, ushangilie chochote, labda goli kidogo ndo unaweza ukashangilia, lakini utaratibu ni ule ule. Shabiki ni mchezaji wa 12. Unapokuwepo pale, maanikizo yako, machagizo yako yanafanya wale kule waamini tuna watu nyuma na tuna deni.
Ndio.
Ndio sasa inakuwa kazi rahisi ya kumtoa Morocco.
Peter Passion, umemsikia hapo Ali Shabani Kamwe, umemsikia pia katibu mwenye dhamana ya kuisemea wizara yake ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo akizungumza kuelekea katika mchezo huu. Pengine unaona kuingia kwa Ali Shabani Kamwe katika hamasa tunaweza tukajaza uwanja, maana ameungana na Ahmed Ali.
Unajua sisi tulikuwa tunakosa testi ya watu wenye ushawishi kwenye mpira.
Ndio.
Kenya wameshinda si kwa sababu wao ni bora uwanjani. Wameshinda kwa sababu mabenchi yao na viti jukwani vilikuwa vinatoa hamasa kubwa sana. Tumeshuhudia hivyo mechi zao nyingi, tena mbili wamemaliza wakiwa na kadi nyekundu, lakini zile kadi nyekundu hazikuwa kitu kwa upande wao. Wameenda kupata alama tatu kwa kila mchezo waliokuwa wanacheza, lakini mashabiki wakianikiza kwa asilimia kubwa. Huo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili ni kwa Uganda, michezo ambayo yote wamecheza, kwa mfano mechi ya jana walivyofungwa goli la pili wakaondoka kabisa uwanjani baadhi ya mashabiki ambao wana mioyo midogo, lakini wale ambao walikuwepo uwanjani walianza kuimba nyimbo kubwa za kuanikiza wachezaji mpaka wakapata magoli matatu ambao wakasawazisha na kutinga robo finali. Kwa kuna muda mwingine performance ya timu si kitu, lakini mashabiki wanaweza kuwatia sumu wachezaji wakafia uwanjani kwa ajili ya mechi.
Ndio.
Unaona hicho alikufanya Ally Kamwe kumwambia kwamba Kagoma anapaswa kukata, si ndio? Hii taarifa tayari atakuwa nayo Kagoma kichwani mwake kwamba hii ni mechi ambayo nchi imeniamini kwenye eneo la kiungo, na ukiangalia it's obvious hakuna mtu mwingine kwenye eneo lile la chini zaidi ya kwake kwenye timu ya taifa ya CHAN kwa sasa. Kwa lazima atatumika kwa asilimia kubwa kutoa energy yake.
Ndio.
Nini ambacho amekifanya Ally Kamwe ni kupush agenda Stars kuonekana ni timu ambayo inalingana sawa na Morocco. Lakini kwenye makaratasi tunafahamu Morocco ametushinda kitu gani. Tunafahamu ni timu ya aina gani. Tunafahamu ukubwa wake. Tunafanyaje sisi ili kuweza kucheza na wao. Walichokifanya Kenya mbele yao kwa kumfunga bao 1-0, si ndio? Walifanya nini? Kwanza jukwani kulikuwa kumependeza. Jukwani kulikuwa kumependeza.
Ndio.
Na ule uwanja wa Kenya sio uwanja mkubwa kama wa taifa. Sisi kama tukiwa na watu 60,000 full house, si ndio?
Ndio.
Tukawavuruga na wao wanajua kabisa kwamba hili dimba la Benjamin Mkapa toki mtu. Kwa mfano, pale wana striker anaitwa Osama Lamlioui, si ndio? Juzi juzi ametoka hapa na Berkane kwenye michezo hii ya CAF Confederation Cup, ambaye ni striker anaongoza kwa magoli sasa kwenye michuano ya CHAN magoli 3.
Ndio.
Osama Lamlioui anafahamu ardhi ya Tanzania iko vipi. Yaani zile hali za kuogopa uwanja Benjamin Mkapa, it's obvious anajua tu kwamba pale sio pazuri, si ndio?
Ndio.
Kama anajua pale sio pazuri, lazima aambukize wengine bana, pale mimi nimeenda mara kadhaa na Berkane tumepasuka, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo hata sisi tunahitaji kuweza kupambana kuweza kupata hizi ambazo tunazihitaji. Kwa hiyo tunafanya nini kama Watanzania? Ni sote kuvaa moyo wa Kitanzania na wa kizalendo, kuingia uwanjani kwa wingi. Yaani tiketi ya 2000 Mtanzania uende kuiangalia timu yako ya taifa, si ndio?
Ndio.
Unataka uangalie mechi kwenye muda gani? Tena ni robo finali, ambayo robo finali kwa historia ya mpira, sijui labda Kaduguda atakuja kunikosoa, atakuja kuniweka kama nimekosea.
Oje, ndio, ndio.
Tanzania hii kwa mara ya kwanza michuano ya CHAN ndio tunatinga robo finali, ni ya kwanza tangu nchi inaumbwa. Hakuna robo finali nyingine ya CHAN ambayo tumewahi kwenda. Itakiwa twende 2009 lakini tuka Zambia wakachomoa jioni, si ndio?
Ndio.
Hatujawahi kwenda tena kwenye robo finali. Tuna qualify kwa mara ya kwanza ambao ni historia kubwa. Kunapaswa kwenda kuangalia vijana ambao tumeenda kwa pamoja kwenda kushiriki na wamefanikiwa kutinga robo finali. Sio kutinga tu. Kwa kutinga robo finali tukiongoza kundi, si ndio?
Kibabe.
Tunatinga robo finali tukiwa tumeruhusu goli moja pekee. Sio, nielewa vizuri. Yaani michezo minne tumeruhusu goli moja pekee.
Nakuelewa.
Manake hii ni timu ambayo Afrika Mashariki kwenye michuano ya CHAN hakuna timu iliyotufikia.
Sahihi.
Hakuna timu fulani iliyotufikia.
Imetufikia.
Hizi ni CV ambazo zinakufanya wewe mshabiki wa mpira uende ukatazame mpira, unataka ukatazame mechi gani ya Stars.
ambayo iko bora. Mechi tatu back to back tunapata matokeo. Mechi ya mwisho ya nne tunaruhusu, tunacheza bila kuruhusu bao. Na sio tulifunga sisi, lakini bao lilikataliwa. Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo ni Stars bora ambayo imewahi kutokea kwa zama za hivi karibuni. Kwa hiyo shabiki wa mpira, tazama moyo wako, si ndio?
Ndio.
Twende uwanjani tukaipe support timu yetu ya taifa kwa mechi ya Morocco. Wale Morocco tukija kwenye uhalisia na makaratasi wanatushinda kila kitu. Wanatushinda lakini kwa sasa hivi Kila kitu wanatushinda.
kila kitu, kwa maana ya performance na kila kitu.
Yaani Morocco wanatushinda kila kitu. Lakini kwa msimu huu wa CHAN tunawashinda kila kitu. Kwa sababu tumeperform, tumescore, si ndio? Tumeongoza kundi. Wale hawajaongoza kundi, yani wale wamezidiwa na Kenya kwenye kundi lao, kundi A. Yani Kenya wameongoza kundi, wao wamesubiri.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Lakini sisi tumeongoza kundi, kwa tuna nafasi ya kuweza kuwa bora zaidi yao. Na sio tumekuwa na performance nzuri. Kwa hiyo tunahitaji kufanya nini? Ni kwenda kuipa support Stars kuweza kupata alama tatu na kutinga katika hatua ya robo final. Kwa nini Kenya mfunge Morocco si tushindwe? Na Kenya kamfunga Morocco akiwa pungufu.
Sahi. Mimi nadhani mpaka sasa hivi ukiniuliza nitakwambia Stars hatuwadai, ila wao ndo wanatudai sisi.
Ndio.
Kwa kuwa hatuwatendei haki kwenda uwanjani vile inavyotakiwa.
Uwanjani.
Salute kwao, kwa wote ambao wanaacha shughuli zao na kwenda uwanjani. Of course ni watu wa maana. Hatusemi sisi ambao hatuendi viwanjani sio watu wa maana.
Na sio watu wa maana. Ngoja nikwambie.
Inawezekana no, ngoja kwanza sawa, utazungumza.
Sio watu wa maana. Kwenye hili jambo la Stars, kama ambao hawaendi uwanjani sio watu wa maana.
Mimi siwezi kuwaita sio watu wa maana kwa sababu inawezekana alitamani kwenda lakini labda kuna kitu kilimfanya asiende kwa siku hizo ama nyakati hizo. Ila naamini sasa ndo alivyosema Peter, mtawaona sio watu wa maana kwenye hii hatua ya robo finali. Unajua kuna wale wengine wanasema Stars haijawahi kutupa furaha, haijawahi kutupa raha.
Finali.
Hebu ngoja niipime mechi ya kwanza.
Mechi ndio.
Umempima mechi ya kwanza, umempima mechi ya pili, umempima mechi ya tatu na ya nne kakupa kitu cha ziada.
Ya tatu.
Kwa hiyo mimi nitakuona sio mtu wa maana. Mimi huku kote siwalaumu. Nitakuona sio wa maana ukiamua kumute kutokwenda taifa siku ya Ijumaa.
Ya Ijumaa.
Na mimi niseme kitu ambacho naweza kukisema labda nikawa tofauti na Peter. Of course kwenye makaratasi Morocco wametuzidi kila kitu, ila inategemea ni wakati gani. Kwa wakati huu kama alivyosema na muunga mkono kwamba tumewazidi kila kitu. Mimi nitaendelea tu alipoishia yeye kwamba hivi unafahamu wachezaji walioko Morocco ndio wale wale ambao tunakutana nao na kucheza nao kwenye Wydad, kwenye Raja, sio unanielewa kama alivyosema Ally Kamwe.
Ndio.
Sababu inapofika kipindi hizi timu za mataifa kama Morocco zikiitwa, unaweza ukakuta wachezaji wote wako nje ya nchi. Lakini katika hili, yani sisi ni wabora kuliko wao na wao kwao, wao kwetu sisi. Kama sisi tukiitika pale kwa Mkapa, wana kila sababu ya kuingia kama underdog.
La.
Yes, na tutawafanya tunavyotaka kama Watanzania tutaitika. Unajua, imagine nyuki, unasikia nyuki, vuvuzela, kelele, yani unasikia kila aina ya vurugu pale ambayo inaanikiza wewe ushindi.
Kwa scenario hiyo
Unajua Makoa?
Yes.
Unajua ukitizama mashabiki wa Tanzania wanao uwezo wa kushangilia mwanzo mwisho, mwanzo wa mchezo mpaka mwisho.
Hiyo tabia sisi hatuna.
Hiyo tabia hiyo sisi hatuna.
Hiyo tabia hatuna. Ila kitu ambacho sisi tumekitengeneza kwenye ule uwanja wa Benjamin Mkapa, kwanza tumeshapata faida. Unajua faida tuliopata sisi ni kitu kimoja. Kanuni jinsi ilivyo za CHAN, ukiongoza kundi maana yake utacheza nyumbani. Yule ambaye amemaliza nafasi ya pili atakuja ugeni. Kwa mfano Madagascar, sio maliza kundi nafasi ya pili kwenye kundi letu B, watasafiri kwenda Kenya kucheza na Kenya, si ndio?
Ndio. Yes.
Morocco inabidi watoke Kenya waje Tanzania.
Yes.
Kwa hiyo ndio standard tulioiweka sisi kwa ajili ya michuano hii ya CHAN. Sasa sisi kitu ambacho tumekifanya kwenye ardhi ya Benjamin Mkapa ni Mwarabu kuiogopa.
Yes.
Umenielewa vizuri?
Ambaye ndio yule yule wa siku zote Wydad.
Tulicheza I think ni tarehe 2 mwezi Machi mwaka huu na timu ile jumla sasa ya Morocco, si ndio? Na timu yetu jumla ya Taifastars.
Mbele ya Mirosh anapata red card.
Yes.
Yes.
Wakatufunga goli 2 kwa 0.
Ndio.
Imagine timu ile ina kina Hakimi na watu wengi, si ndio? Lakini wakascore goli 2 na tukiwa pungufu, si ndio?
Yes.
Tunahitaji kuwa na ubora zaidi ya hivi kwa sababu hawa wachezaji wote ambao wanacheza kwenye hii michezo ya CHAN, Benjamin Mkapa wanapajua, wanajua palivyo pagumu, wanajua uwanja jinsi ulivyo mzito ule, wanajua akifika pale nini kinawakuta, si ndio?
Ndio. Hatoki mtu.
Sasa wachezaji ndio wale wale.
Mwamba ana neno hapa Kaduguda.
Wachezaji ndio wale wale ambao Tunapaswa kukutana nao, tunapaswa kucheza nao, tunapaswa kuishi nao. Kwa jambo la msingi ni kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa ni bora tuende tena slogan ile ya Simba Sports, kwa Mkapa hatoki mtu.
Lakini si kuna hii nyingine mmeambiwa? Hii nimo.
Hii nimo ni kwa ajili ya mashabiki. Si ndio? Hii ni kwa ajili ya mashabiki kwamba na mimi nimo. Na tumpigie makofi ALLY Kamwe kwa ubunifu, si ndio? Lakini kwenye sasa kwa wachezaji sasa, si ndio? Huu ndo muda wa mwenye dua apige dua, mwenye sala apige sala sana, Mwenye kusali rozari asali sana rozari, si ndio?
Sala. Ndio.
Ili tuweze kufanikisha hili jambo pale kwa Mkapa, huyu Morocco arudi akamhadisie mama yake mzazi.
Mkesha mkubwa, mkesha wa farasi mweupe, ni mkesha mkubwa wa ulinzi na usalama wa kimbingu. Ni usiku wa Bwana kukupigania, nawe utanyamaza kimya. Waliokupiga watapigwa, wakulao wataliwa, waliokulaani watalaaniwa, waliopanga maafa juu yako wataangamia wenyewe.